Kikosi cha majeshi hii leo kilianza harakati ya kutafuta timu itakayoiwakilisha kwa mbio za mwaka huu za kitaifa mwezi ujao. Umuhimu wa mwaka huu ni kubwa. Kinyang'anyiro kitakuwa ni kuwakilisha Kenya katika awamu ya 13 ya mbio za dunia. Katika mbio za mita 5,000, Linet Chepkirui alitoa ushindi mbele ya mwanariadha Sharon Cherop aliyekuwa watatu katika mbio za Boston mwaka huu. Doris Changewo naye alimaliza watatu.
There's still time, quite time to the trials, and now I'm feeling good, and I expect to train harder so that I can compete in the trials.
This is part of speed work to me towards Taikoo Marathon because I've already been named in marathon team for World Championship.
Mshindi wa mbio za Jumuiya ya Madola katika mita 400 Mark Mutai alifuzu kwa raundi ya pili ya mbio hizo, huku Vincent Mumo pia akifuzu. Mutai alikuwa anashiriki katika mashindano yake ya kwanza msimu huu na azimio lake sasa ni kushiriki mbio mbili ng'ambo kujiandaa kwa mashindano ya dunia.
I try to gauge my body to know how much time it can give me. But having said that, the championship is still very far, and I hope by August I will have hit the mark.
Mshindi wa nishani ya fedha kwa Jumuiya ya Madola Mercy Njoroge alishinda mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, huku Mike Tionya akishinda mbio za mita 10,000 kwa wanaume. Mbio hizi zitafika tamati yake wikendi hii. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.